Wiki hii imeambatana na shughuli mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya ikiwa ni pamoja na kufanya zoezi la operation Rafiki ya kumwondoa mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani kwenye jiji letu la Arusha. Kama ambavyo tunajua tuna changamoto ya watoto hawa na wanatoka kwenye mikoa mbalimbali, ni wachache sana ambao ni wakazi wa Arusha. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani, namna ambavyo jiji linakuwa na kama ambavyo tunajua hapa ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, unategemea kabisa muingiliano wa watu ni mkubwa. Kwa hiyo watoto hawa lazima tuhakikishe kwamba wanapata haki zao kwa kuhakikisha tunawaondoa mtaani, lakini pia na kuwapa mahitaji yale ya msingi. Lakini leo hii basi tumekutana kwa ajili pia ya mdahalo wa pamoja na watoto, na watoto hawa wanatoka kwenye maeneo mbalimbali. Tuna watoto ambao wanatoka mashuleni kwa maana shule za sekondari, tuna shule za msingi, tuna watoto wanaotoka na mtaani kwa maana ya wanaoishi na kufanya kazi mtaani, tuna watoto wanaolelewa katika makao ya watoto, wote wako hapa. Nia yetu ni nini au mada yetu kubwa ni nini? Inazungumzia masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, lakini pia kwa watoto wenyewe, lakini kwa wazazi na kwa jamii kwa ujumla, na kuweka mikakati ya pamoja ya ni namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba tunamlinda huyu mtoto, ni kwa namna gani tunaweza kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa na ujasiri wa kusema pale anapofanyiwa ukatili, kwa sababu kesi nyingi za watoto ambazo tumekutana nazo, watoto wanatishiwa, hawasemi. Kwa mwaka jana tu Januari mpaka Disemba tumekuwa na kesi za watoto 919 na kati yao 472 ni wanawake, alafu 437 ni wanaume. Just imagine ukiangalia trend ya takwimu inaonekana kabisa kwa mtoto wa kiume kuna changamoto. Takwimu za watoto wa kiume kufanyiwa ukatili ni kama vile zinapanda, tofauti na zamani ulikuwa wanapishana kwa almost 30% kwa 70%, lakini sasa hivi unaona ni 45% kwa 55%, kitu ambacho ni lazima jamii ishtuke na kuamka kwamba ni nini kinatokea. Lakini tunatamani wazazi na viongozi wa dini na wazee wa mila watusaidie, wazazi warudi kwenye misingi ya malezi. Na ndio maana leo kwenye taifa tuna programu jumuishi ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo inaangazia na kuwakumbusha wazazi majukumu yao kwenye malezi ya watoto. Tumewaachia, kuna watu tumewapa dhamana, tumewaachia walee watoto wetu, tunawalipa afu sisi tunaenda kutafuta fedha. Kwa hiyo masuala na mihangaiko ya kiuchumi imetufanya tukasahau watoto wetu, jambo ambalo ni changamoto. Lakini lingine ni viongozi wetu wa dini. Viongozi wa dini ni watu ambao wanasikilizwa sana, wanasikika sana. Tunatamani wayatumie majukwaa haya kutusaidia kurudisha maadili ndani ya jamii yetu, kwa sababu wanasikilizwa. Lakini pia ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu na yenyewe inazungumzia masuala ya ujumuishwaji kwenye elimu na masuala mbalimbali hususan kwa watoto wenye ulemavu. Ndani ya mkoa wetu pia tumejipambanua na jumla ya watoto zaidi ya 2711 wananufaika na elimu hii ya ujumuishaji kwenye shule zetu hizi za kawaida kwa kutumia vile vitengo maalum. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani hii kauli mbiu hii tunaishi, lakini bado tunatoa rai kwa wazazi kuhakikisha hawawafungii watoto wenye ulemavu ndani, wawatoe ili basi watoto hao waweze kufurahia haki ya elimu kama ambavyo imetadamanishwa kwenye sera ya watu wenye ulemavu, lakini pia na sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Tuna changamoto ndani ya jiji letu la Arusha. Changamoto inatokana kwanza kwenye mataa yetu yale mnayoyaona ya Sanawari, Mianzini, Philips. Tumekuwa na ongezeko kubwa la ombaomba, na ombaomba wengi ama wanatembezwa na watoto au ni watoto wakitembezwa na watu wazima. Na hilo lina mkakati wake, sitaki kulisemea sana hapa maana mambo mengine ni ya ndani, lakini tutaona tu wenyewe kwamba automatically ama watapungua au watakwisha kabisa kwa sababu ya mifumo ambayo tunaiweka ya kuhakikisha kwamba wote wanaondoka. Operation hii haitamwacha hata mmoja salama. Lakini pia kwa wale ambao wanawatumia watoto kwenye kazi ngumu, waliowaajiri watoto, nitoe rai kwamba waache, kwa sababu sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 inakataza kwa namna yoyote ile kumtumikisha mtoto au kumfanyisha mtoto kazi ngumu.
Na hili tumekuwa, wako watu ambao tumekuwa tukiwakamata na wakati mwingine kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa sababu ya haya ya kuwatumikisha watoto. Lakini pia tuangalie umri wa mtoto, kama ambavyo tunafahamu mtoto ni binadamu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Watoto hao wanatakiwa kuwa shule, watoto hao wanatakiwa kusaidiwa kufikia malengo yao na sio kuwaajiri.